Nimeenda West Africa, mtu anasimamia hoteli, manager ya hoteli ni Mkenya. Nilikuwa Djibouti juzi, mwenye kusimamia hoteli na wafanyikazi wengi ni Wakenya, kwa sababu Kenya inajulikana kwa hiyo kazi. Saa hizi nikiongea na nyinyi, jana, yesterday, Saudi Arabia tumekubaliana na wao kuhakikisha kwamba nurses wetu, skilled labor wetu wanaweza sasa kufanya kazi kule Saudi Arabia. Pale mbeleni ilikuwa ni domestic workers peke yake, lakini now we can export skilled labor to Saudi Arabia and other countries. Na wametupatia nafasi ya kwanza 2,500 this week. Sasa mi napanga, natafuta watu watakaoenda kufanya kazi na mshahara ni mnono, karibu 200,000, eh? Sasa wizara ya leba itatangaza, and it is my intention, ni intention yangu kuhakikisha ya kwamba we connect Kenyans to opportunities to work in Kenya and to opportunities.
Huyu uongo ya huyu jamaa haijaisha. Eh? Hani unadanganya watu mpaka siku ambao utawacha power, unadanganya watu mpaka siku ambao utakufa, unadanganya watu mpaka siku ambao utagonjeka, unadanganya watu mpaka siku mdomo haitafunguka ndio watawacha uongo. Okay, umesema umeenda Saudi Arabia, umesema umeenda North America, sijui umeenda wapi, si umeenda wapi, umepata wale nafanya kazi kwa hoteli ni wa Kenya. Sawa, hao wanafanya kazi kwa hoteli ni wa Kenya, walipelekwa na Kenya, walipelekwa na serikali ya Kenya, au walijipeleka na pesa yao, au walijitafutia. Haya, hiyo ilipita, wamekuwa huko Kenya najulikana kwa kazi nini whatever. Hiyo ni mzuri. So unasema ulienda Saudi Arabia, ulikuwa nasema wale ambao walikuwa wanafanya kazi wako huko kitambo walikuwa ni wafanyakazi, walikuwa ni wafanyakazi wa nyumba, wanaita yaya, wale ambao wanachunga watoto, au wanaitwa maid, au wanaita housekeeper, au wanaita house girl. Sawa, hao ndio walikuwa wanafanya kazi huko. Sasa hii unasema umeongea na serikali wa Saudi Arabia, umekubali sasa kupeleka wafanyikazi, wanaweza fanya kazi kwa nasi, yani wanaweza kuwa madaktari au nasi ambayo wanachunga wagonjwa kwa hospitali ya Saudi Arabia huko. Umesema muongee nao na mshahara inakuwa 2000 200,000 Kenya shillings. Hujaweka tax yako, utawangata hapo tax ngapi? Kenya watawakata tax ngapi? Nchi ya Saudi Arabia watakata tax ngapi? Kwa sababu wanafanya kazi huko. Unajua Saudi Arabia kama unafanya kazi na wewe si mtu wa Saudi Arabia, kuna tax unakatwa kwa kila ed. So watakatwa tax aje? Ujinga wache, uongo wache bana. Kama kazi imekushinda, pe mtu mwingine afanye kazi. Kama kazi unaweza fanya kazi, wacheni na uongo.